Nasaha 24 TV.
Katika mikataba mizito duniani ni mkataba wa ndoa, kwa sababu mkataba huo hauna limitation kwamba ni miaka 20 au miaka 30 au ni miaka 70. Ni maisha yako yote. Pale unapoambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihun biihsan, ninakuozesha, nitakuozesha fulani, muishi naye kwa wema, na ikitokea bahati mbaya, ingawa hatuna bahati mbaya, mbaya ni mbaya tu, sio bahati. Ikitokea kuachana kutokana na ikhtilafu zilizotokea na zikapimwa katika misingi ya kisheria kwamba sababu hii inapaswa hawa watu waachane, sio tu umeamka asubuhi mwenyewe na stress ukaona huyu mwanamke sasa nimemuona mzuri zaidi kuliko huyu, wewe chapa ndala, nenda kwenu na vuta mwingine. Huu utakuwa ni mchezo na kuichezea dini ya Kiislamu, dini ambayo ni safi, dini ambayo ni tahara, ina misingi madhubuti. Atakayoifuata ataongoka, atakayoiacha atapotea mwenyewe. Inawezekana asipotee katika hii dunia, lakini akhera, katika maisha yake ya kudumu, huyo atakutana na jambo kubwa ambalo jambo hilo litampelekea kujuta, lakini majuto hayatasaidia tena. Majuto ujute sasa wakati bado unapumua, bado uko hai. Kwa nini sijafanya jambo jema? Au kwa nini sijafanya jambo jema? Au kwa nini nimefanya jambo baya? Sasa ndio muda wa kujuta na kujirekebisha. Kwa hiyo mkataba, katika mikataba mizito duniani iliyofungwa na Allah aliweka sheria yake na mitume wakaitekeleza na wakatangaziwa watu wote Waislamu waifunge mikataba hiyo, ni mikataba ya ndoa. Ndani yake pana masharti mengi, ndani yake panahitajika uvumilivu, panahitajika ustahamilivu, panahitajika kila mmoja kumchukulia mwenzake kwa madhaifu yake. Usipofanya hivyo, mikataba hii leo inavunjika kuliko hata mkataba wa kuuziana shamba. Mkataba wa ndoa unavunjika kuliko mkataba wa kuuziana bajaji, kuliko mkataba wa kuuziana baiskeli. Hiyo inaweza ikadumu, lakini sio mkataba huu wa ndoa ambao leo watu wameuchukulia ni jambo easy na simple kabisa. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watu kutoa na kudai talaka kwa wingi sana, na hizi ndio zama tulizonazo, alistijalu wa adamu al-ana, ni watu kuwa na haraka wanaume, lakini kutokuwa wavumilivu kwa yale yanayotokea katika maisha. Alistijal, kufanya haraka ya maamuzi, hilo ni jambo linalotukosti sana. Leo wanaume wangapi ndani ya nyumba ameudhiwa na mke wake, jambo dogo sana, ilikuwa anaweza akalivumilia, anaweza akalimeza, lakini linamshinda. Talaka imekuwa ni bakora ya kumchapia mwanamke. Chochote atakachofanya mwanamke leo, mwanaume sasa imekuwa ni bakora yake. Wewe ukifanya hivi mimi nakuchapa talaka, wewe usipofanya hivi mimi nakuchapa talaka, wewe ukinani tukileta leta ujeuri, wako wengi wamepanga foleni, wananipenda, ikiwa wewe hunipendi, naona mapenzi yangu kwako yame expire, kwa hiyo unanifanyia haya makusudi. Mimi ukinifanyia kadha, ninakulima talaka. Al-istijal, kufanya haraka, wa adamu al-ana, na kutokuwa na ustahamilivu. Ndugu zangu katika imani, hili jambo linapelekea watu leo kutoa talaka kama vile unatoa tiketi za kuingilia uwanjani. Hairuhusiwi wala haitakiwi mwanaume ambaye amepewa kawama. Hujapewa kawama kwa sababu una misuli, hujapewa kawama kwa sababu unaota ndevu, hujapewa kawama kwa sababu wewe unaweza ukabeba gunia la mchele la kilo 150 juu ya mabega yako na ukapanda naye juu ya ghorofa. Sio maana yake. Alqawama uliopewa, usimamizi na ujemedari na ushupavu uliopewa ni kwa sababu pia unayameza mengi, unayavumilia mengi, unastahamili mengi. Basi mwanaume sio mtu wa kukurupuka kutoa talaka kwa sababu ya maudhi madogo madogo yanayotokea katika jamii ambayo tunaishi nayo, na wanawake wengi leo wakaishi nje ya ndoa kwa sababu ya maamuzi ya haraka waliotoa wanaume hawa. Ndugu zangu katika imani, Talaka ni solution ya mwisho. Talaka ni ufumbuzi wa mwisho baada ya mengi kushindikana. Mmeyazungumza ndani ya nyumba wenyewe, imeshindikana. Umewashirikisha ndugu zako pande zote mbili, imeshindikana. Umewaita makadhi na makudhaa na viongozi wa dini, imeshindikana. Umemhama kitanda bali umemwachia na nyumba, imeshindikana. Hapo sasa final ndio hiyo talaka yenyewe. Lakini sasa yote hayafanyiki, watu hamjazungumza na kusuluhishana wenyewe chumbani kabla haijafika sebuleni, hamjafanya, tayari mko talaka. Hawajaitwa wazazi wa pande zote mbili kuambiwa jamani, maisha yetu kadha wa kadha, tayari ameshalimwa talaka na nyingine amepewa na baba mkwe na mama mkwe kapewa talaka pia. Hajafikia huko, tayari talaka imeshatokea. Lakini viongozi wa dini hawajashirikishwa. Tunaona ndoa wanapigiwa simu viongozi wa dini, tunayo ndoa tarehe fulani itafungwa msikiti fulani, tunaomba ndoa hiyo uisimamie wewe. Shekhe, unavaa majoho unakuja hapa mbele unajitutumua kuandaa maudhui ya kuzungumza nao na jinsi ambavyo ndoa itafungika. Mnakaa chini mkiwa na udhu msikitini, mnapiga goti, unamshika mkono bwana harusi, unampa kiapo kizito. Lakini ikitokea mizaa na shatati katika familia, basi tena kiongozi huyo hana habari, hawana nayo habari, wala hafai tena, hawezi kuitengeneza tena hiyo ndoa. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu tunayo misingi, wapi turudi endapo jambo limekushinda? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, jambo limekutatiza, mzigo umekuwa mzito, huoni, husikii, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unarejea vipi kwa Allah? Urejee kwenye kitabu cha Allah. Unarejea vipi kwenye kitabu cha Allah na Qur'ani hujaiweza kuisoma? Rejea kwa wale walioisoma Qur'ani, watakueleza, watakupa ufafanuzi, watakupa njia na solution wa tatizo lako. Kwa hiyo Uislamu, ma faratna fil kitabi min shay'in, hatujaacha jambo katika dini yetu, katika kitabu isipokuwa tumeelekezwa. Hata hili la kufanya maamuzi ya kutoa talaka umeelekezwa kabla hujafanya maamuzi hayo. Waone wahusika wakupe ushauri, na tusifanye pupa kwa sababu tu uwezo unao wa kuoa mwingine. Ndugu zangu katika imani, hilo tusilifanye. Wanaume, mwanaume nguvu yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisar'a, mwenye nguvu sio yule mpiga mieleka, mwenye nguvu sio yule mpiga mieleka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, hakika mwenye nguvu ni yule ambaye anaweza kumiliki hasira zake wakati amepata maudhi tena kutoka kwa mke wake. Umeona jambo linakukera, fastausu, mpe usia, mpe nasaha, mwelekeze, anaelezeka, anaelekezeka, sio mtu wa kutaka kumpigisha makushapu na kumpiga bakora kama ng'ombe wa kulima na vile vile wa kumburuza. Hapana, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wanayo haki sawa sawa na nyinyi katika vile vitu ambavyo ni vya maarufu, yani kile ambacho anakitaka yeye basi inatakiwa umpatie midhani ni jambo la kheri. Usiseme tu hapana, haiwezekani, wewe ni mtumwa tu, wewe inabidi ufuate ninachotaka mimi, wewe inatakiwa utii tu. Usiseme wala usiinue mdomo, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahli, hakika mbora wenu katika jamii ni yule mbora wenu nyumbani kwake. Khairukum khairukum li ahli, mbora wenu sio kwa watu. Akaa nje unaonekana ni mtu mwema, mtu mzuri, mwenye bashasha, mwenye furaha huko nje, lakini ukifika nyumbani wewe chui, wewe ni simba, wewe ni paka shume. Pana, ukifika nyumbani wewe ndio relax, wewe ndio unatakiwa upende kuendelea kukaa pale nyumbani, ndio uendelee kuvutiwa na yale unayeona pale nyumbani. Lakini yote hayo yanasababishwa na wanawake wenyewe kwa wanaume kutokuona kwamba nyumba ni sehemu sahihi ya kukaa na kukaa muda mrefu, bali watu wanaona leo nyumba zao zimekuwa afadhali ni jela, mtu akale mama ntilie kuliko kula nyumbani, mtu akanywe hoteli badala ya kunywa nyumbani. Anaona afadhali huko kuna maneno laini ya busara yenye kumfariji yule mwanaume kuliko nyumbani. Unaweza ukatengewa chai, Ukatengewa chakula na hata kisifunikwe, na aliyokutengea chakula yeye labda yuko chumbani, ana televisheni yake kubwa, anafuatilia anachokifuatilia, ana simu yake kubwa ya macho manne, anafuatilia anachokifuatilia, chakula amekuwekea pale sitting room na hakuna hata kukuliwaza. Anakosa yale maliwazo mwanaume, saa nyingine nampelekea kughadhibika, na hili wanafanya makosa makubwa kina mama, na katika hilo na wahusia na wao washike sana njia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihimiza. Khairukum khairukum li ahli, mbora wenu yule ambaye anakuwa mbora nyumbani kwake, wa ana khairukum li ahli, na mimi mtume wenu ni mtu bora kabisa kwa wake zangu. Ndugu zangu katika imani, maisha yameingia virus kwa sababu upendo hakuna, huruma hakuna, ambalo ndio lengo la ndoa zetu. Allah asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda ndio mahaba yakikosekana, mahaba yakikosekana, upendo inakosekana rahma. Rahma haipo ndani ya nyumba. Mtu anaondoka ndani ya nyumba, haachi matumizi kwa mke wake wala kwa watoto wake. Kwa sababu gani? Mawadda yameondoka. Mawadda yakiondoka, rahma inakuwa haipo. Rahma ikiwa haipo, sakina, utulivu uliotajwa kwenye Qur'ani unaondoka ala albatta, moja kwa moja, na kurudi unakuwa ni shida. Ndugu zangu katika imani, turudishe sakina katika nyumba zetu, turudishe mawadda katika nyumba zetu, na tupate rahma na huruma katika ndoa zetu. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili limetajwa. Mtume hakuwa tu malaika anakaa anajifungia sehemu, au kwa sababu yeye ni mtume basi kuna mambo ya kibinadamu hayamhusuhusu sana. Bi Aisha anasimulia radhiallahu anha, tulikuwa tukishindana mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbio za kukimbizana pale nyumbani, natoka sehemu moja kwenda nyingine, na tunapambana na Mtume mita 100, nani atakayemshinda mwenzake? Haya ni maisha ya Mtume, sisemi maisha yangu mimi na wewe. Bi Aisha anasimulia, nilikuwa nikimshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mbio wakati mimi nilipokuwa sina nyama. Yaani alikuwa bado ni binti, hajajazia jazia, bado yuko mwepesi. Mtume alikuwa akipitwa. Sasa Mtume aliyapima yale akaweka moyoni, huyu anafurahia kunishinda, iko siku moja naye nitamshinda. Alipomwona Bi Aisha kanenepa sana, akamwambia ya zaujati, mke wangu, leo sasa tufukuzane tena kama ile tulivyokuwa tukifukuzana, twende twende. Wanakimbizana sasa, Mtume anatangulia mbele, Bi Aisha yuko nyuma, anahema, anateta, hawezi tena. Mtume anamwambia hii ni ile ulionishindaga nimelipiza leo. Utani ndani ya nyumba, msiishi kama manyang'au ndani. Yaani kila mmoja ni amekaza masharubu, ngita, meno, hasira. Haiwezekani maisha ya ndoa yako hivyo. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza maisha ya ndani kwake na anayasimulia Bi Aisha radhiallahu anha. Sio hilo tu, angalia wanasimulia wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Riwaya zinasema alikuwa na wake 9 na riwaya nyingine alikuwa na wake 11. Tunasoma katika sura Khilasatu Nurul Yaqin, ni kitabu tunakisomesha katika madrasa, tena kwa watoto hao wadogo wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9, wafi riwaya wake 11. Angalia wanasimulia wake zake kwamba ilikuwa ikifika baada ya salatu al-isha, wakeze wote wanakusanyika katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ile zamu atakayolala kwa yule mke, wote wanakusanyika pale, anawatania wote, anazungumza nao, anacheka nao, alafu anakula nao pamoja, alafu anawaambia leo ni zamu ya mwenzenu, nyinyi wengine kila mmoja asubiri zamu yake. Wanacheka, wanafurahi, wanaondoka. Usisubutu leo katika zamu za wake zetu wakusanye sehemu moja, useme tufurahi, tucheke, tule, alafu wewe uende kwako, mimi nibaki na mmoja. Usije ukajaribu, usije ukajaribu. Na kama mwenzangu umeweza, basi sema alhamdulillah, na hiyo alhamdulillah iwe endelevu, maana kuna siku kisahau nanga zinaweza zikapaa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni maisha ya Mtume. Ya Rasulullah, Mtume tumekuelewa, wake zako walikuwa wakikusanyika chungu kimoja, sisi wa kwetu kwa sasa hatuwezi. Maana sasa kwa hiyo utakapolala tu inawezekana kwamba sasa ukalala na swala ya tahajjud usiku kucha.
Na adhkari na tasbihi na kushinda bafuni kutia udhu tu. Ndugu zangu katika imani, haya ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, pointi ya tatu kutokana na muda nigusie pointi inayosababisha kupelekea watu kupeana talaka ni ifshau israr zawjia, ni kutapakanya au kutawanya siri za ndoa ndani ya nyumba. Mwanaume anapita kule kwenye genge lake, anatangaza aibu na siri za mke wake na jinsi ambavyo alikuwa fundi kwenye mambo fulani na jinsi alivyokuwa legelege katika jambo fulani. Watu wote wanajua kwamba mke wa fulani hawezi chochote, hajui kupika, hajui kutandika, hajui kufanya chochote. Kwa hiyo mwanaume ameshalegeza jambo la mke wake. Lakini vile vile mwanamke, yakafanyika mambo ya ndani na mume wake, akaanza kuyatangaza nje kwamba mume wangu kadha, msimuone akivaa kanzu, akivaa kaunda, akipendeza mbele za watu, hamna kitu pale, hamna kitu, akilala na koroma mpaka alfajiri, hamna kitu, hamna kitu. Unatoka hivi kwa majirani, unawasalimia salamu alaykum, wa alaykum salam. Kumbe ile wa alaykum salam anakujua kwamba wewe hamna kitu. Ni nani aliyofikisha? Amefikisha mke wako. Nani anayejua haya mambo? Mko wawili chumbani na watu, kila mmoja mstiriana aibu zenu na kila mmoja ana aibu zake. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea na ametoa makemeo makubwa ya watu kwenda motoni, kwamba mtu kutawanya siri ya mwenzake. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min asharri nasi inda Allahi manzilatan yawm alqiyama, kwa hakika position mbaya siku ya kiyama ya mtu atakayewekwa, arajul yufdhi ila imraatihi wa tufdhi ilayhi, ni pale mtu anapokuwa chemba na mke wake, mke anakuwa chemba na mume wake, wanafanya mambo kwa uhuru, kila mmoja kwa uhuru wake na jitihada zake alizopewa na